Edwin Sifuna. Wo wo wo, Edwin Sifuna.
Mambo ya Sifuna. Thank you, Mr. Oburu. Asante sana.
Now that you have removed Sifuna, you have lost the trust and voice of the Kenyan people.
Makosa, makosa.
Yani ni bulanda mtu yangu jo, nakwambia jo. Raundi kwa ni mbwecheje jo, chake jua.
Mimi ndio Sifuna. Mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Hiyo chama Kasongo atakufukuza, atakufukuza because wao wanasema one term na yeye anataka kurudi.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Game over.
Unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM, so naenda polepole kidogo. Yes.
And this clearly makes UDA to be at the center of this ouster, because without UDA, I'm sure Sifuna would still be the SG.
The NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution and applicable laws.
Sifuna amefanya nini Nairobi? Hata choo imeandikwa Edwin Sifuna ana launch hakuna.
What sin did Sifuna commit?
What sin did Sifuna commit? Sifuna is supposed to be the spokesperson of the party.
Kuna jamaa anaitwa William Ruto alikuwa amenitisha ati ataitisha mkutano ya founder members wa chama cha ODM kudili na Sifuna.
Lakini Oburu surely either ni selective amnesia ama ni nini?
Bado mapambano, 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 bado oh, mapambano, mapambano.
So it's official, Sifuna ametolewa ODM kama Secretary General.
Edwin Sifuna, usijali ati umetolewa kama Secretary General wa ODM. ODM ni chama imeisha bana. Wewe ndio ulikuwa umebeba hiyo chama. Usijali, that's a dead party.
Mheshimiwa Rais, mimi ndio Sifuna. Ukiangalia, ngoja kwanza. Ukiangalia hapa mbele, huyu muungwana amelala, amefunikwa na bendera ya chama cha ODM. Nataka nikuambie Mheshimiwa Junet, mimi ni mtu mdogo, lakini kiti ambacho nimekalia ni kikubwa sana. Kiti cha katibu mkuu wa chama lazima kiheshimiwe.
Asante sana, umefanya jambo la maana, na hapo ndo tulikuwa tunangojea. Mumeingiza kidole kwa makende yetu.
Finally Sifuna ametolewa kwa party.
It's a day we celebrate the final death of ODM.
Walai.
Yeah, okay.
Hakuna maswali, hakuna maswali. Leo hatutaki maswali.
No questions, no questions.
William Ruto. Lakini ni nani huyu huwa anakusaidia kuelewa mambo ya siasa ama kupanga mambo ya siasa? Si wewe ndio ulienda ukaguza Rigathi Gachagua, ukaimpeach Gachagua, ukafikiria sasa Gachagua ataisha. Instead, Gachagua is the strong man we have in this country wa opposition.
Akishanunua hiyo chama atoe pesa. Siku ya delegates conference atahonga kila mtu. Mimi nilidhani hawezi kunitoa. Maseneta walipewa kila mtu 10 million. MPs kila mtu 5 million, wakaharibika vichwa.
You were at the forefront of the campaign to remove Edwin Sifuna from the Secretary General's position. Are you happy now?
Well, it's not a question of being happy, Jeff. We need to understand that the most talked about party for almost 2 decades in this country is ODM. And it's not by accident.
Hakuna mwenye amefail kama Edwin Sifuna. Hawa. Kazi yetu ni kuongea tu ya watu wa Jaluo. Jaluo wamefanya hii, ODM sijui ni yangu, sijui ni nini. Hapana. Hapana.
ODM. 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 Asante sana.
Wewe ndio ulikuwa umebeba hiyo chama. Usijali, that's a dead party. Umeona hata mwenye wamekureplace naye, mtu hata jui kuongea. Na usijali, Nairobi senator ni wewe. Sisi tuko nyuma yako. Hatutasahau kwamba wakati wa finance bill wewe Sifuna uliongea sana kutetea vijana.
Wewe Sifuna, wewe ng'ang'ana. Tungetaka usurvive huko ndio ODM ikuwe part of us.
Sifuna ni Mluya. Munataka kujua ODM bila Sifuna sio ODM. Munataka kujua ODM bila Mluya, mumechukua chokora ya Busia yenye haijulikani, mnaiweka ati muna replace Mluya. ODM bila Mluya.
Hapana. Edwin Sifuna amefanya nini? Hata barabara tu yenye Edwin Sifuna na launch sasa hii barabara. Hata mayai, kulaunch mayai. Hakuna launch mayai tu. Kazi ni kwenda Bondo. Upona kuangalia kaburi ya Raila. Na kazi hakuna.
I want to tell you, by removing Sifuna as the Secretary General of ODM, you have lost a son who the Kenyan people were listening to.
Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, Bishop ametuambia hapa kwamba kazi yako ni ngumu sana, na mimi nakubaliana na yeye. Hata mimi saa nyingine huwa najiuliza vile wewe unalala, lakini kuna zingine, Mheshimiwa Rais, wanasema Waswahili, mwiba wa kujidunga hauambiwi pole. Kuna watu kwa serikali yako kazi yao ni kushika handball kila siku.
After exit ya baba, who preserved the brand of ODM? Sifuna. So ukitoa Sifuna, who do you remain with? Kaluma.
So ODM leo imekufa.
It's dead. It's dead.
Usijali, wacha waende na ODM yao. ODM si kitu ya kulilia sahi. Chama imeisha, inaongozwa na mtu ni mzee.
Mama yangu, Game over.
Wana believe tu wazee wenye wamechoka, inafaa wakuwe nyumbani wakiangalia wajukuu ati ndio lazima waongoze.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Wacha wakwende na hiyo party yao, hiyo imeisha bure kabisa.
Sifuna is saying we cannot work with Ruto against what the party has discussed. He's telling us he wants to work with other people. We are telling him you have not brought it to the party to ratify. Why are you dictating on us? Now, you want one person to dictate to us and you don't want party organs to dictate to one person. That's not fair.
Mwenye uwanja wake kaingia.
Unajua kuna watu wanataka kutuambia matanga gani tunaweza enda, harusi gani tunaweza enda, na wanataka kutuchagulia marafiki na maadui.
Kwa hivyo Edwin Sifuna, relax. Si lazima ukuwe secretary general kwa hiyo chama useless. Wewe tulia, tuko nyuma yako. Edwin Sifuna, we are behind you. Wakwende kabisa na hiyo ODM yao useless.
We, ina ni mbaya. After Edwin Sifuna kutolewa kama Secretary General, Winnie Odinga, mtoto wa Raila Amolo Odinga mwenyewe, ameandika it is not well. Yes, it is not well. Sasa hapa ndio mnataka kuona siasa yenyewe.
Sasa venye umeondoa nini Sifuna, sasa utaona venye profile yake ya kisiasa tena itafika huko juu. Sifuna atakusumbua, atakusumbua. Afadhali venye alikuwa secretary general hivyo chini ya maji, venye amekuwa huru hivi, Sifuna atakusumbua kisiasa na utaona.
It's dead. It's dead. The only advantage, the only person who has advantage after the final death of ODM, one of the people is William Ruto. Because ukishatoa Sifuna kwa ODM, ODM ina negotiate kutumia nini? Because in negotiation you use threats. Nasema nipe hii ama niende nifanye hii. So without Sifuna in ODM, how do they negotiate?
Sisi ndio tulianza hii kitu. Ama namna gani? Na unajua ukinisukuma sana nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM. Si ndio? Na unajua tukiitisha hiyo mkutano tunaweza kufanyia discipline sisi ambao tulianza chama.
Mapambano. Haya, asanteni sana.
Hii chama wakati tulianzisha ilikuwa chama ya demokrasia. Sasa imekuwa dini ya sanamu. Usipoabudu mtu fulani unakimbizwa. Usipofanya hii unafukuzwa. Yaani sasa imekuwa kama ile chama ya Abunuwasi. Ukubaliwi kuuliza swali. Ukiwa na maoni tofauti ni makosa. Ukijaribu kuuliza swali unafukuzwa. Sasa hii ni nini? Hii chama ya ODM sasa nasikia iko sheria mbili.
Rule number one, the party leader is right. Rule number two, in case of doubt, refer to rule number one. Wapende wasipende, sisi ni wanachama ya hii chama ya UDM. Wapande juu, washuke chini, waende kushoto, waende kulia, sisi ni watu ya UDM na hakuna kitu watatufanyia.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli. Akili zangu ziko niko hopeless. Yeah. I know this one, you nothing this one. Yeah. All right. Thank you very much. Yeah.
Huh?
Yaani mmefungua